Mwanabiashara mkubwa hapa jijini anashinda akiletewa sakata sakata tu za pesa na magari. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza mbona wanamfanyia hivi? Niko na hayo majibu baada haya. Kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kusubscribe, kucomment na kushare hii video. Tuingie hapa sasa. Khalif Kairo, mwanabiashara hodari, mwanabiashara Gen Z, Gen Z hivi, anayejulikana kwa kuwa yeye ni rubani, ni mwendesha magari, mwendesha pikipiki, mwendesha tu maboti, mwendesha tu vipusa wa warembo warembo, you know tu venye naweza kuliongelea hili, anapendwa sana kwa jinsi nyingine. Sasa huyu bana amekuwa akikabiliwa na sakata sakata nyingi sana, sakata na KRA na serikali. Sasa tatizo liko hapa, nataka tuingie straight to the point. Wakati Khalif Kairo yeye ni mwanabiashara bora ama bomba zaidi, anajulikana. Wakati aliingia pale kwenye maandamano, hapo ndipo vita ilianzia yake yeye na serikali, kwa kuwa serikali imeanza kutafuta njia mbadala ambazo zinaweza kuzitumia kumdunga dunga ili kumaliza ile influence yake kwenye vijana. So wamekuwa wakimharibia haribia biashara wakitumia KRA na kutumia mashirika nyingine sasa. Sasa baada ya hayo ndio maana unaona sasa KRA amekuwa akipatana na hizi kuna gari fulani halikufanyia clearance, kuna gari aliitisha limekwama pale kwenye poti hajapatiwa kwa kuwa KRA wanataka kumaliza kibiashara, kwa kuwa yeye aliingia kwenye vita ya Gen Z na akaweza kusupport Gen Z akiwa na influence yake kubwa. Siku zote wanakuambia wewe kama mfanya biashara you have to choose sides wisely. Either uweze kusupport government alafu uweze kuona watu wakifanyiwa maovu na huongei, ama uende usupport watu na ucondemn government kwa yale maovu yanafanya, alafu kisha baadaye biashara yako ikujue na serikali. Hivyo ndivyo mambo yako kwenye ground. Sasa hivi natumai umeweza kuelewa kwa nini Khalif Kairo anayapatia haya. Sasa hivi kuna ile kampuni tena alikuwa anafanya kazi nalo zamani, ilikuwa zinaitwa, wacha nisilitaje jina. So hilo kampuni alikuwa anafanya nalo kazi kitambo, wakaletana shida, alafu ile kampuni likaporomoka wakati Khalif Kairo aliweza kuondoka kutoka kwa ile kampuni kama CEO na kama mfanyakazi pale. Wakati liliporomoka, wale watu walikuwa wanafanya biashara nao huko walimsikilia wivu, gere, ile kitu tunaita jealousy. Wakakuja wakaweza kumvamia mvamia kupitia KRA. Sasa hivi sasa ni vita kati ya Khalif Kairo, serikali na wale ma ex company zake. Mweza kuelewa? Sasa hapo ndipo shida inapotokea. Mimi nilikuwa nimekuja kuelezea kwa kuwa kazi yetu ni kuwajulisha kinaga ubaga kinachofanyika pale kwenye ground. Hatutaki kuharibu haribu mambo. So sisi tunajua Khalif Kairo ni mtu mzuri, ni mwana wa biashara mdogo tu, kwa biashara tu anaelewa mambo mengi, amefanya mengi, na sasa hivi kuna mtu anayasikilia hivi anasema haya ni wash wash, hii ni wash. Wacha nikueleze venye Khalif Kairo anaweza kupata fedha za kufanya zile business zake. Khalif Kairo anafanya biashara kiurahisi. Ukiangalia sana Khalif Kairo hutembea nje ya nchi. Yeye ni mwanabiashara, ako na skills na ameonyesha uwezo ya zile biashara ameweza kufanya. So akitoka hapa nje anaenda pale Japan ama anaenda wapi zile nchi zingine, anachukua magari na loan. Zile gari hajalipa, ukumbuke haya, anazileta hapa Kenya. Akishaziuza anapata faida yake, ile pesa zingine anarudisha wapi?
Kwa mwenye gari Japan. Tumeweza kuelewana? So msikuje tu kuwa na wivu mingi sana, mwanze kujiuliza, hai, na Khalif Kairo mbona uko na pesa? Ni ideology yake ni kubwa kuliko akili zenu. So usidhanie ni tajiri pale kwenye ground. Ni tajiri kwenye akili. Kwani jamani nyinyi hamulioni hiyo? Unajua biashara zinafanywa biashara mingi sana na loan. Naenda nachukua kitu, nakuja naliuza. Nikishaliuza napata faida yangu pale. Alafu napata, mambo inakuwa hivyo, mambo marahisi marahisi tu. Mambo mazuri mazuri. Sasa iko hivi, watu wangu wa power. Mambo yaweze kubadilika badilika, mambo yaweze kuwa mazuri mazuri. Siku zote unapofanya biashara, ni lazima uangalie sana serikali na wananchi ili uweze kujua utafanya vipi. Watu wangu wa power, hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari 1 kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.